Dini hii ambayo Mola Jalla waala amekuhusia, akamuhusia Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa, basi fad'u nnasa biha, waite watu katika dini hii ya Hanifa, dini ya Uislamu. Qala Allahu tabaraka wa taala, falidhalika, basi katika utaratibu huo, ai fa ila dhalika ad-dini alladhi sharaa Allahu lak, katika dini ambayo Mola Jalla wa Ala amekupangieni, wa wasa biha Nuhan wa Ibrahima wa Musa wa Isa, fad'u biha, ita watu kupitia dini. Na hii ilikuwa ndio sera ya anbiya kullihim, wote ni kuwaita watu katika haki na kuondoa katika batil, bali ndiyo sera ya Allahu tabaraka wa taala. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliyahum at-taghut ash-shayatin yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Qala falidhalika, basi kwa dini hiyo ambayo Mola Jalla wa Ala amekupangieni na kuwahusia ulul azmi, fad'u Muhammad, ita. Na tulipita katika darsa zilizopita huko tukasema kwamba amri kwa Mtume alayhi salatu wassalam ziko tatu. Kuna amri ambayo imemhusu khasatan lah min duni almu'minin, hii ni yake peke yake. Na kuna amri ambayo ameitwa kwa jina kabisa, ya ayuha nabi lima tuharrim ma halalla Allahu lak, ya ayuha nabi qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Je, amri hii inatuhusu? Naam, hata kama imeelekezwa kwa mtume kwa sifa, lakini na sisi inatuhusu. Na amri iliyobakia ni amri mutlaqa, kama imeelekezwa kwake, falidhalika fad'u, ad-da'wa linabi alayhi salatu wasalam wa libaqi al-umma, umma wote, kila mmoja fad'u ila sabili rabbih. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wako ahli ilmi wanaosema waltakum minkum umma, min ba'dhiya, yani baadhi al-umma. Na akasema minkum sio baadhiya, yani kila mtu ana haki ya kumlingania mwenzake, kama qala an-nabi alayhi salatu wasalam, balighu anni walau aya, balighu anni walau aya. Qala Allah tabaraka wa taala, falidhalika, basi kwa utaratibu huo tulioupanga, fad'u, waite watu katika sheria, wastaqim kama umirt, na wewe kuwa na msimamo, istaqim, na wewe tulizana, kuwa na msimamo kama umirta, kama ulivyoamrishwa. Fastaqim kama umirti. Na hii ni muhimu ya duat. Atakiwa duat kwamba yeye mwanzo awe na istiqama ya kitu anachokilingania. Istaqim thumma du'u an-nas ila al-istiqama. Kwanza tulizana wewe, kisha waite watu katika haki. Wewe usikae pembeni ukawaita watu katika haki, itakuwa haipendezi. Ya ayuha almuallimu ghayraha ibda bi nafsika fanan ghayha fa idha fa'alta fa anta hakimu tasifu ad-dawa'u lidhi istiqami wa dhi dhimi kaima yasihu ad-dawa'u wa anta saqimu. Kwanza anza kujitengeneza wewe mwenyewe, istaqim thumma du'u an-nasa ila al-istiqama. Jitengeneze, jiweke, kisha waite watu. Haitokuwa busara ukawaita watu katika istiqama na wewe uko nje ya istiqama, haitokuwa vyema. Mmoja katika ulama una aliomba atoe khutba ya aqiqa, basi akakaa muda ukapita sana. Alipoulizwa, vipi, mbona muda unapita? Sema naiandaa khutba. Baada ya miezi akasimama kwenye mimbar ndo akatoa khutba ya aqiqa. Alipoulizwa lima, akasema mimi nilikuwa sijapata mtoto, siwezi kuamrisha aqiqa na mimi sijafanya. Kwa hiyo alipata mtoto akachinja, kisha ndo akaja akaamrisha aqiqa. Taratibu mzuri kwamba id'u baada al-istiqama, itakuwa ni khair.
Watu wataitikia vyema, lakini wewe uko nje unaita ndani, watu watakuwa na shaka. Shak. Qala Allah tabarak wa taala, wastaqim kama umirt, na wewe kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Wala tattabi' ahwaahum, wala usifuate matamanio ya wengine ambao sio mustaqimin, hum kufar. La tattabi' ahwaahum, usifuate matamanio yao. Kuna matamanio ya watu ashabul batil, wakakutoa katika msimamo kwa matamanio yao, ama kwa chakula, ama kwa cheo, ama kwa kadha wa kadha wa kadha, ma ghairi dhalik. Akajikuta mtu anatoka kwenye msimamo kwa sababu ya hawa nafsi. Na katika mambo yanayoangamiza Waislamu leo ni hawa, matamanio ya nafsi. Basi anatoka katika sharia kwa sababu ya matamanio, hajui kwamba yeye na matamanio yote ni muda qalil, kisha itaondoka. Fayabqa alhaq daiman abadi sarmadi ila yaum alqiyama. Haki haiondoki, haki haiondoki, haki inaendelea mpaka siku ya kiyama, itaendelea daima. Ama batil itamalizika, itakuja siku ya kiyama ya hukumu, bas intaha al-amr. Kwa sababu sisi tumeumbwa kwa baqaun, sio fana. Sisi tumeumbwa kwa baqa, tumeumbwa wa kubakia milele, lakini sio uwanja huu. Tunapita safarini kwenda kubakia katika sehemu ya milele. Kwa hivyo tunayo nyumba tuliyotayarishiwa ya milele, sio hii. Kwa hivyo hapa tutapita, nantakilu min diri ila dar. Kwa tunatoka katika nyumba hii tunaingia katika nyumba ya salama. Fasumia daru salam wa darul akhirah wa darul baqa, nyumba ya kubakia ya milele. Darul akhirah ni akhiru, hakuna dari baada ya dari hiyo. Daru salam wa darul aman was salama, ma fi dhulma, hakuna dhulma, la mautan wala haya li ashabi an-nar, kama qala Allah tabarak wa taala, la yamutu fiha wala yahya, amma ashabu al-janna fayahyun daiman abadi fi an-na'im. Allah tujalie min ahli al-janna. Qala Allah tabarak wa taala, wala tattabi' ahwaahum, wala usifuate matamanio ya watu wengine ambao hawako katika haki. Waqul amantu billah, waqul amantu, na siku zote tangaza useme amantu, mimi nimeamini, bima anzala Allah, kile ambacho amekiteremsha Allahu tabarak wa taala, min kitab, katika kitabu. Kila siku mtu aimbe nyimbo hiyo, amantu billah, amantu bima anzala Allah, naamini kile alichokiteremsha Allahu min kitab, katika kitabu, na alichokiteremsha Allahu subhanahu wa ta'ala katika kitabu haqa haq. Sasa itabakia je hii kutubu nyingine je, Taurata wal Injili waz Zubur, fama balu? Je, kujifunza Taurat na Injil na Zubur kisha tukafanya da'wa bitaurat wal Injil, hal yajuz am la yajuz? Kama mtu atakuwa ni mutamakin katika sheria ya Kiislamu, katika kitabu chetu, alim amefahamu sheria vizuri katika Qur'an, basi akaita katika Taurat, katika Injil kutumia vitabu hivyo, la basi. Lakini kama mtu hajui sheria ya Kiislamu, amesilimu asubuhi juzi wiki moja, kisha anatumia Taurati na Injili kuwaita watu katika sharia, fala yajuz, anaweza akaltabis. Na tumepata kusikia mambo mengi katika duati wakubwa wakubwa wa Injili muslimun, lakini kwa sababu hawajapitia sana katika sheria, basi imekuwa ni hoja kama kwamba jambo la kuswali na viatu ni haram, na wanastadili na sheria ya Musa. La, sheria ya Musa imepita, sisi tuna sheria yetu. Madha qala an-nabi alayhi salatu wasallam, wal hadithi sahih. Kwa hivyo hii wote ni ukosefu wa kuto kutaamuq na kutaanuk katika sheria ya Kiislamu. Laiti wangesoma Uislamu kwanza watuambiaje, kisha wasome Taurati zao na waite watu kupitia Qur'an. Yes. Lakini kushika Taurati na Injili peke yake, hujui katika sheria ya Kiislamu, ukawaita watu katika Taurati, kuna hatari ya kuwapoteza zaidi. Qala Allah tabaraka wa taala, wa qul amantu billah, Nasema ninamuamini, amantu bima anzala Allah, afwan, wa qul amantu, nasema mimi nimeamini, bima anzala Allah, kile ambacho amekiteremsha Allah, min kitab, katika kitabu. Wa umirtu, na nimeamrishwa, li'adila bainakum, nifanye uadilifu baina yenu. Annabi alayhi salatu wasalam kana ya'dil bainana, Mtume alikuwa anafanya uadilifu baina ya ashaba. Mara moja mmoja Dhul Khuwaisira alimsema Mtume alayhi salatu wasalam mbele yake, akasema inna hadha alqisma la udila la, kigawanyo hichi hakina uadilifu mbele ya Mtume. Mtume akamwambia waman ya'dilu in kuntu la adil, sasa nani anaweza kuwa mwadilifu kama mimi si mwadilifu? Mtume alayhi salatu wasalam mwadilifu, anapeleka kila haki kwa mwenye haki na kila heshima kwa mwenye heshima na kila kitu anakiweka pahali pake. Mitume ni dhul hikma, wa man yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Kwa hatuna wasiwasi na anbiya wote, kullihim wote mitume wao maasum na wote wa haki, wote wako sawa. Ama kama kutatokea sheria wakati ule leo imekataliwa, basi si tatizo la nabii. Wakati wake ilikuwa ni sharia, wakati huu mansukh, imefutwa. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, yafalu ma yurid. Qala wa umirtu li'adila bainakum, na nimeamrishwa nifanye uadilifu baina yenu. Allahu rabbuna, na yote hiyo kwa sababu Mola Allah muabudiwa haki, rabbuna ndiye mlezi wetu, wa rabbukum, na ndiye mlezi wenu nyinyi. Anazungumza na kufar Mtume alayhi sasa. Allahu rabbul muslim wa rabbul kafir, ndio huyo huyo, hana rabb mwingine, la rabban siwa. Kafir hana mola mwingine, ndio huyo huyo, mwache abudu anachokitaka, lakini Mola anayempa riziki, Mola anayempa uhai, Mola anayempa afya, basi ni huyo Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingine kabisa. Qala Allahu rabbuna, muabudiwa wa haki ndiye mlezi wetu, wa rabbukum, na ndiye mlezi wenu nyinyi. Lana a'maluna, sisi tuna kazi zetu, tuna amali zetu za kisheria tulizotumwa na Uislamu. Walakum a'malukum, na nyinyi mna kazi zenu mlizotumwa na vitu vyenu na shirki zenu, tofauti kabisa. Shatana baina bimashriq maghrib. Kufar walipoona uzito dini ya Kiislamu inasonga mbele, wakakutana wazee wa busara, wakamwendea Abu Talib, wakamwambia, mzee, sikiliza, wewe unaheshimiwa na tunakuheshimu sana, mwite mwanao, mwambie tukubaliane, bas tunaweza sisi tukamfuata yeye kwa mwaka na yeye akatufuata sisi mwaka mwingine. Yeye ana mmoja tu, sisi tuna 360. Mmoja si sawa sawa na wengi. Mola wake anaweza akapigwa chenga mwaka huu mambo yakawa vibaya, wetu sisi yakawa mambo mazuri, au wetu sisi yakawa mambo mabaya, wake yeye yakawa mambo mazuri. Basi tushirikiane tu, atakayekuwa mambo mazuri tunamfuata huyo kwa mwaka huo, na atakayekuwa mambo mabaya chanis. Mambo yakawa makubwa kwa Abu Talib, akamwambia sikilizeni bwana, hayo ni masala ya kumwambia mwenyewe, sio mimi, tuitie. Akaitwa Mtume alayhi salatu wa azka taslim, akaja akakutana nao wazee. Haya, msemaje? Sisi tumekuja hapa bwana, sisi sote ni ndugu, asiyekuwa Kinana ni wa Khuzaima, si wa Khuzaima ni wa Mudrika, wa ghairi dhalik. Wakatoa maombi yao, Mtume akamwambia sawa, basi nyinyi leteni masharti yenu, nifanye nini, kisha na mimi nitoe sharti langu. Sisi tunavyotaka bwana iwe kadha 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 kadha, wakatoa shurut adid. Kisha Mtume akamwambia sawa, yote hayo makbul, mimi niyakubali 100% kamili, lakini mtakapokubali langu mie moja tu, sina mengi, siku zote mie siwi na maneno mengi kabisa, fuateni sharti moja tu hapo. Wakakunjua shati, akasema kumbe hana tabu eti mtoto, sharti moja tu, masharti yote kwa moja. Moja twaliweza hilo. Haya, tuambie tufanyeje? Akamwambia qulu la ilaha illa Allah.
Aliyewapasua kwa shoka. Wazee wakamwambia ajaala al-alihata ilahan wahida, ina maana anataka kuwafanya waabudiwa wote siwo, aabudiwe Mola mmoja tu. Ndio maana ya la ilaha illa Allah. Inna dhalika la shay'un ujab. Aya anayotuonyesha huyu kijana ni maajabu kabisa. Bas mashauri yakakatwa, wakamwambia wazee, fantalaqu intaliqu, ondokeni, nendeni mkadhibiti waabudiwa wenu. Inna dhalika la shay'un yurad. Ma shay'un riyad, shay'un yurad, yani yurad inatakiwa nyinyi muwe na waabudiwa wenu na yeye na mwabudiwa wake, au shay'un yurad, kinachotakiwa ni nyinyi kutolewa katika waabudiwa wenu. Kwa hivyo achane naye Muhammad, wakamwacha na yeye akaenda na zake. Fanazalat qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya dini. Nyinyi tusizozane, nyinyi nendeni tu na utaratibu wenu na mimi nina utaratibu wangu, basi alqada inda Allah tabaraka wa taala yawm alqiyama. Basi hakuna kuzozana, hakuna kupigana. Na leo tumeacha sheria hizi ambazo ni muhimu. Hakuna haja ya kugombana wala haja ya kutukaniana mitume mpaka akafika kutukanwa Allahu tabaraka wa taala. Idhan billah, kufari hawa, kwa sababu ya kufanya mambo ambayo la haja la kwenda kufanya mujadala na manasara, mwisho wanamtukana Mtume alayhi salatu wasallam, wanamtukana Allahu tabaraka wa taala. Tuwaite katika haki, wakikataa, madha qala Allahu tabaraka wa taala, ametupangia utaratibu wa kufanya mjadala nao. Tukiona hawataki, basi tufanye mjadala mwepesi tu. Nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil, bas fanaj'alu la'nata Allahi 'ala al-kafirin, 'ala al-kadhibin. Bas hakuna haja kila siku makelele mkapoteza mali za watu bil batil tu basi. Leo tuna hichi, leo tuna hichi, leo tuna la la la. Waiteni watu siku moja tu, mkutano siku ya kwanza, siku ya pili, jamani leo tunamalizana. Waiteni watoto wenu, tuwaite watoto zetu, wake zenu, wake zetu, wenyewe na sisi shuyukhi tuwepo. Kisha nabtahil naj'al la'natullah, tunamuelekea Allah tabaraka wa taala awape laana na ghadhab waliokuwa kadhibin inda Allah tabaraka wa taala. Basi intaha al-amr, hautamaliza mjadala. Lakini kila siku Yesu ndiye, Yesu siye, Yesu ndiye, Yesu siye. Faida yake nini sasa? Sisi tuna faida gani ya kutuambia siye wakati ndiye? Basi jambo moja tu, nabtahil fanaj'alu la'natullahi ala al-kafirin, kisha tufanye laana ya Allah iwafike kadhibin wal kafirin. Abadan hakitofika, itafika kiyama hawakubali kufanya jambo hilo abadan. Ndiyo dawa yetu hiyo, na ndio watanyamaza. Lakini vinginevyo tutakuwa yani fanya kitu ambacho la mahala la min al-i'rab. Qala Allah tabaraka wa taala, Allahu rabbuna wa rabbukum, muabudiwa haki ndiyo mlezi wetu na ndiyo mlezi wenu. Lana a'maluna, sisi tuna kazi zetu zinatuhusu wenyewe na tutalipwa sisi. Walakum a'malukum, na nyinyi mna kazi zenu na mtahusika nyinyi na mtaulizwa nyinyi. La hujjata bainana wa bainakum, tusigombane. La hujjatan, hakuna ugovi bainana wa bainakum, baina yetu sisi na nyinyi. Ugovi uko wapi? Nyinyi shikilieni dini yetu, nyinyi yenu, tushikilie dini yetu. Haki iko mbele hapo.